Wako watu wenye ulemavu wengi ambao fursa ambazo zipo hatuzifahamu ama hazijatufikia. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kukumbushana kwamba ni mambo gani ambayo yapo ambayo mama yetu amekwisha kutupikia na kutuandalia, sasa ni sisi kupakua na kula, ikiwepo pia ile mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Jambo ambalo ninaomba niliombe mchana wa leo kwa ndugu zangu viongozi, watu wenye ulemavu, ni kwamba miongoni mwa mambo yetu ambayo tunatamani kuyafanya kwenye vyama vyetu iwe ni kuongeza idadi ya watu wenye ulemavu. TASI tutamani kuongeza idadi, CHAWATA tutamani kuongeza idadi, TLB tutamani kuongeza idadi. Kwa nini? Mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kulifikia kundi lote la watu wenye ulemavu, si kufikia kundi dogo. Kwa kadiri ambavyo tunaongeza lile kundi la watu wenye ulemavu kupitia vyama vyetu, maana wakiwa huko majumbani, wakiwa sehemu zingine, hizi fursa wanakuwa hawazipati ama hawazioni. Kwa hiyo tuweke kipaumbele cha kuongeza idadi ya watu wenye ulemavu kwenye vyama vyetu, ili basi hizi fursa ambazo tunazijadili na kuziongelea ziweze kufikia kundi kubwa la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niombe sana tukubaliane na muendelee kunisamehe kwa idadi ile ambayo tunakuwa tumeweza kuifikia kwa huo muda, turidhike nayo. Ninaomba mnisamehe sana na muendelee tu kunipenda hivyo hivyo kwa kidogo ambacho kinakuwa kinapatikana kwa huo muda, basi tuwe tunakuwa tunashirikiana. Lakini pia nitambue upendo mkubwa ambao mmenionyesha waheshimiwa madiwani, wanawake mkoa huu wa Dar es Salaam. Hakika mmeacha majukumu yenu, najisikia mpaka kutoka machozi. Mnalipenda sana kundi hili la watu wenye ulemavu. Na hasa tunapokuwa kwenye vikao vyetu vile kwenye manispaa zetu, nimeshuhudia michango yenu ambayo mmekuwa mkiitoa na jinsi ambavyo mmekuwa mkizungumza masuala ya watu wenye ulemavu. Na mkutano wetu wa leo tukaona kwamba iko haja tuweze kuongeza nyama kwenye yale ambayo waheshimiwa madiwani mnayafahamu, kwa sababu yako mengi ambayo mnayafahamu, lakini tukaona kwamba na mengine tuweze kuongezea ama tuweze kukumbushana kwamba ni yapi ambayo kama madiwani, na mimi mwenyewe nikiwa diwani, kwa sababu ninapokuwa kwenye manispaa naingia kama ni mbunge, naingia kwa nafasi yangu kama mbunge, lakini nakuwa kama diwani kwenye manispaa ama kwenye halmashauri. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuelezea fursa mbalimbali ambazo serikali yetu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeziandaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Kwenye mabaraza tumekuwa tukiwasemea na kuwaongoza kwenye mambo mbalimbali, hususan hata kwenye majengo ya mashule yanayojengwa tumekuwa tukihakikisha kwamba zile stahiki ambazo mnatakiwa kuzipata watu wenye ulemavu zinakuwepo ili kupata matumizi mema kwa ajili yenu nyinyi. Lakini bado tunaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi tukishirikiana na Mheshimiwa Ikupa hapa kuweza kutatua changamoto ambazo mtazileta leo na kuweza kuendelea kuzifanyia kazi kwenye mabaraza. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Ikupa sisi ni mbunge wetu wa jiji la Dar es Salaam, japo ni kiongozi wa walemavu Tanzania kama mwanamke, lakini tumekuwa tukifanya naye kazi kwa pamoja jiji la Dar es Salaam. Tumekuwa akichangia kwenye mabaraza yale ambayo tunampa sisi changamoto na kero, anakwenda kuzisemea bungeni na hatimaye zinatatuliwa. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, kumuombea afya njema ili aweze kutusemea na kufanya kazi ile iliyotukuka ya sisi wote, kwa sababu wote humu ndani sisi ni binadamu, uwe una ulemavu au hauna ulemavu, lakini tunahitaji muhimu zote anazostahili kuzipata binadamu. Kwa maneno hayo machache, nashukuru sana kwa kutupa fursa hii kama wanawake, na pia nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kufanya kazi njema iliyotukuka kama mnavyoona, na amekumbusha Mheshimiwa mbunge tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi mkiwa wamojawapo mnaoishi kwenye viongozi hao wa mitaa. Uchaguzi ni mtu yoyote anatakiwa atumie uchaguzi ili amchague kiongozi bora anaweza kumsaidia. Kwa hiyo nyinyi pia mnatakiwa muhakikishe mmeingia kwenye daftari la kudumu la kupiga kura na daftari la wakazi. Pale utakapoingia ndipo utakapoweza kumchagua kiongozi wako sahihi na kwenda kukusemea yale ambayo wewe unayahitaji. Na vile vile baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie rehema na amani iliyoko kuanzia sasa hivi mpaka huko tunakokwenda, tuweze kumsimika rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Kama mnavyoona, maendeleo yanakuja kwa kasi, elimu, afya, miundombinu. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye misingi yake na inafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa.
Asilimia 80 tumekutana. Ni kweli si kweli? Kama asilimia 80. Na moja ya taasisi ambayo imechapisha mpaka machapisho ya wale wasioona ni TCRA. Nadhani unayakumbuka. Yeah. Leo nipo na mtumishi mwenzangu, nitaomba ni ajitambulishe, lakini pia yeye ndio atafanya wasilisho.
Kwa majina naitwa Nasim Losai na mimi ni mkuu wa idara ya programu, nafanya kazi Foundation for Civil Society. Foundation for Civil Society ni mdau mkubwa wa maendeleo na hasa katika kuwezesha sekta ya watu wenye ulemavu, na mkutano wa leo umejikita katika kuangazia ushiriki wa watu wenye ulemavu katika maendeleo, masuala ya kiuchumi na ya kijamii pia, lakini pia unaangalia matumizi ya sensa, niseme idadi au takwimu ambazo zilitolewa kwenye sensa na jinsi ambavyo zinaweza zikatumika katika kuboresha mipango ya maendeleo katika halmashauri za wilaya na katika ngazi ya kata. Kwa hiyo Foundation for Civil Society, kama mnavyofahamu, kazi yetu kubwa ni kuhamasisha ushiriki wa wananchi kushiriki katika michakato ya maendeleo. Kwa hiyo tunachukulia hii kama jukumu letu mojawapo ambalo ni kubwa sana na ambalo linaongoza dira na maono ya Foundation for Civil Society katika kuwezesha wananchi kufikia maendeleo yale ambayo wanatakiwa kuyafikia.
Naitwa Peter Charles Mwita, ni mshauri wa kiutaalamu masuala ya watu wenye ulemavu Tanzania. Sawa, mkutano huu umejumuisha jumla ya watu wenye ulemavu 600 kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, wakiwepo waheshimiwa madiwani karibia 60, madiwani viti maalum na madiwani wa kuteuliwa. Na mkutano huu umeweza kufadhiliwa na watu wa Foundation for Civil Society pamoja na European Union. Na malengo makuu ya huu mkutano ni kuwajengea uelewa watu wenye ulemavu katika masuala ya sensa, uchumi na fursa. Lakini tutakwenda kuangazia zaidi katika masuala ya uchumi, kwamba ni fursa zipi mpaka sasa watu wenye ulemavu wameweza kushirikishwa na wao wameweza kushiriki. Lakini pia tutaangazia matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo imefanyika mwaka 2022, kwamba takwimu zinasemaje na namna gani tunaweza tukatumia haya matokeo ya sensa tulionayo katika kuwanufaisha watu wenye ulemavu katika masuala ya uchumi na maendeleo. Ushirikishwaji bado ni mdogo, na ndio maana katika mkutano huu tukaamua kualika pia waheshimiwa madiwani ili kwamba tuweze kuangalia sasa changamoto iko wapi. Nadhani ndugu mwandishi, kama ulivyosikia, tulijitahidi kuwauliza watu wenye ulemavu kwamba mnashirikishwa, wakasema hapana, ushirikishwaji wetu ni mdogo. Kwa hiyo tunaendelea kuweka nguvu katika kuwajengea uwezo zaidi waheshimiwa madiwani, kuangalia namna gani wanaweza wakaendelea kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika mipango yao ya maendeleo kupitia mabaraza yao ndani ya halmashauri.
Naitwa Hamadi Abdalla Komboza, ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania. Pangaji sisi tunakuwa adha na bugdha kwa wale ambao hawatuelewi mazingira yetu sisi ambayo yanatukabili watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa serikali ihakikishe kwamba inatengeneza mazingira mazuri na ikiwezekana kutujengea sisi watu wenye ulemavu nyumba zenye gharama nafuu ili na sisi tuweze kuishi katika hizo nyumba bila bugdha yoyote. Kwa mimi niseme tu kwamba changamoto ni nyingi, lakini pia tumekuwa tunapigia sana kelele kwenye vyama juu ya ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu. Bila ruzuku vyama huwezi kuviendesha. Tunashukuru kwamba hivi karibuni serikali imetoa bilioni 1 ambazo hizo zimegawanywa kwa vyama 12 pamoja na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu. Lakini ukiangalia bilioni 1 kimtazamo ni pesa ndogo sana. Lakini niseme kwa sababu tunaanzia, nichukue nafasi hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa huo mwanzo wa kutoa hiyo ruzuku. Lakini mimi nitoe rai kwamba hiyo ruzuku haina budi kuongezwa ili ilingane na uhalisia halisi wa vyama vyetu, ili tuweze kuvihudumia wanachama wetu pamoja na kuhudumia taasisi zetu hizo ambazo gharama kubwa sana zinahitajika ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kuweza kuviendesha vyama pamoja na wanachama wetu.